Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwanzo kabisa pia ni kumrudishia Mwenyezi Mungu shukurani mara nyingine kwamba ametupa, na pia kuweza kukaribisha wageni wetu ambao tumekuwa kwa muda tunawasubiria kwa hamu. Wageni wetu washafika, shekhe wetu na mlezi wetu ambaye kwamba ni kadhi mkuu wa Kenya mzima tunaye hapa leo Sagana katika mjini. Tuna mzee wetu pia na shekhe wetu Shekhe Abu Hamza ambaye kwamba pia ni kiongozi wetu, ni shekhe wetu, na vile vile bila kumsahau mwenzetu ndugu yetu Sheikh Mohammad Bachu. Kwa hivyo ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Sitaki kufanya taaliki kwa urefu kwa sababu najua wageni wetu wana safari, program yao ni tight. Kwa hivyo moja kwa moja nita handle over inshallah. Nahnu nuridu an nastafidu minkum inshallah. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Sheikh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. فلنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا ولنجزينهم أسوأ الذي كانوا يعملون. ذلك جزاء أعداء الله النار، لهم فيها دار الخلد جزاء بما كانوا بآياتنا يجحدون. وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wathanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala ma ba'd. Wazee wangu na ndugu zangu, Kwanza tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametusahilishia safari hii kufika hapa, na kweli muda wetu ni mchache sana, na msafara wenyewe tunaye Chief Kadhi Abdul Halim Uthman, na tunaye Kadhi Muhammad Abdallah, na tunaye mtoto wetu Muhammad Bachu, na tunaye Muhammad Bahero, na tunaye Sheikh Adam. Sasa mashekhe wote hawa ni tawaomba kuanzia senior kadhi mpaka mwisho niliowataja, kila mmoja aje angalau dakika moja wasalimie Waislamu. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu hatujui kama tutapata fursa nyingine ya kuja hapa. Kwanza ni maakdari za Mwenyezi Mungu, lakini maadamu wamefika leo hapa, nitawaomba hao mashehe wote waje wasalimie, kila mmoja angalau dakika moja atoe nasiha. Halafu tumpatie Chief Kadhi ambaye ndiye mgeni rasmi katika msafara huu ili aweze kutuhatimishia hii ya jioni hii ya leo hapa katika mji wa Sagana. Pia siwezi kuwasahau wadhamini wa barnamiji hii Al Haajar TV, ambao wao ndio wamedhamini hii program yote kutoka Mombasa mpaka kurudi Mombasa. Kwa hivyo wao nawashukuru, kwa sababu mimi Sagana, pengine hawa vijana wanaoingia leo wanaweza kuona ni mgeni, lakini mimi Sagana si mgeni. Sisi tumekuwa hapa na Sheikh Ibrahim Luthome miaka ya nyuma kabisa, tulikuwa tukija mara kwa mara katika weekend tukifanya program pamoja na Sheikh Ibrahim Luthome na wengineo. Hakika Waislamu tunahitaji sisi, katika nasiha yangu ya dakika moja yangu kwanza, alafu nimpishe senior kadhi, kisha tutaendelea kama vile nilivyowataja, Sheikh Bachu, kisha Bahero, kisha Sheikh Adam. Ni kuwa sisi umma wa Kiislamu tunahitaji hasa katika sehemu hizi ambazo ni sehemu hakika pana mengi ya matatizo ambayo yanatokea kwa sababu ya kuwa Waislamu katika Central ni minority, kivyovyote inavyotajwa ni minority, na tunahitaji sisi kushikana sote, tusiwe na umiji. Mfano watu wa Sagana wajione kama wao watu wa Sagana, Wanyeri wajione wao Wanyeri, Wakaratina wajione wao Wakaratina. Sisi tulioko Central tutataka takikana sote tuwe na mshikamano na tujaribu kusaidiana vile tunavyoweza. Umoja wetu ndio nguvu zetu, tukishikana na tukasaidiana ndio nguvu zetu. Nafurahishwa sana na qiraa aliyetufungulia kusoma Qur'ani, nisema Mwenyezi Mungu amjaze khairi, na ningependa kumwambia Sheikh Mahmud, hebu mtume mtoto alete zawadi, amletee huyu bwana kutoka Haajar TV, sababu hatutaki kuuliza swali. Huyu mtoto mdogo alisoma Qur'ani, nataka aletewe yeye zawadi kwa hisani zenu. Kwa hivyo mshikamano wetu insha Allah ndio silaha yetu kubwa sisi kama mujtama wa Kiislamu. Kwa hivyo nasiha zangu mimi nitazifungamanisha na maneno matatu kwa haraka haraka. Kwanza, al-i'tisam. Hili ni jambo muhimu kabisa. Jambo la pili ni masala ya ilmu shar'i. Nafurahishwa kuona wako vijana hapa wanahifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu. Peke yake haitosha, lazima tufungamanishe na hifdhi, kufahamu Qur'ani na kuizingatia na kuitumia katika maisha. Jambo la tatu ambalo ndio nitahatimishia, nimpe senior kadhi aendelee, ni masala ya sisi kuwa na taalimu zote pande zote mbili, yani tusipindukie upande mmoja. Maanake Waislamu leo Wamekuwa na tabia ya kupindukia upande mmoja. Edha watapindukia upande wa ilmu shar'i na wataghafilika na almaarif al-amma, au watapindukia katika maarif al-amma na ilmu shar'i, na hizi haileti tawazun katika maisha ya Uislamu, wala haileti ile shakhsia ya Muislamu ambayo ni shakhsia mutakamil. Kwa haya machache, kwa sababu ni wengi ambao wataka kuzungumza na wakati ni mchache, na mpisha senior kadhi Sheikh Mohammad bin Abdullah, falyatafadhal mashkuran majura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hamdan yuwafi ni'ma wa yukafi mazida, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Na ndugu zangu Waislamu, mimi pia hapa si mgeni, nimekaa muda mrefu Nyeri na kuna wakati nilikuwa nikipitia hapa. Mimi kwamba sisi ni Waislamu, lazima hilo kwanza tulikubali kwamba sisi ni Waislamu, na Waislamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewawekea sheria zao, na zile sheria kuna wakati mwingine zinapingana na ela na sheria ama na sheria za mila nyingine. Sasa naomba sisi kama Waislamu tukubali kuhukumiwa na sheria za Kiislamu, kwa sababu tumeingia katika Uislamu. Tukubali wakati tunapokosana ama wakati tunapokuwa na matatizo hayo tuyatatue kwa sheria za Kiislamu. Mfano, tunaoana Kiislamu, alafu wakati wa kuachana hatutaki kufuata sheria za Kiislamu. Wengine tunakaa maisha ya Kiislamu, tukifa watu wengine hawataki kuhukumiwa na katika sheria za Kiislamu. Mirathi, mtu anaenda pahali pengine na anajua kwamba urathi wa Muislamu lazima ufanywe Kiislamu. Kwa hivyo lazima tusikubali sheria za Kiislamu kwa sababu tumeingia katika dini hii, dini ya Kiislamu. Shukran wa jazakumullahu khair.
Assalamu alaikum. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kwa nafasi hii ya muda mchache ambao nimepewa, nitapenda nitoe nasaha zangu fupi kwa wenyeji wa hapa hasatan na wale Waislamu ambao watatusikia baadaye au wanaotusikia sasa hivi kutokana na utandawazi ulivyo amatan. Na wasia huu nitautoa kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jaa rajulun ila an-nabiy sallallahu alayhi wa qala ya Rasul Allah allimni ma yanfa'uni Allah bihi fi dunya wal akhirah. Ewe mjumbe wa Allah, nielimishe jambo ambalo Allah ataninufaisha nalo mimi. Amekuja mtu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, nifundishe jambo ambalo Allah ataninufaisha mimi. Kwa hivyo matarajio ya Muislamu akisikia habari kama hii, awe anatarajia kusikia lile jawabu ambalo limetimia, kwa sababu huna mahalul bayan. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametakiwa kitu, ameombwa jambo kitu. Kwa hivyo wakati anajibu, bila shaka atakuwa anajibu jawabu ambalo liko pahala pake, jawabu ambalo litamnufaisha au Allah atamnufaisha huyu kupitia jawabu hili. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia mambo matatu ya msingi sana, na huo ndio wasia wangu wa leo kwa hapa. Jambo la kwanza, Jambo la pia, la tahqiranna min alma'rufi shay'an walau an talqa akhaka wa wajhuka ilayhi munbasit walau an tufrigha min dalwika fi ina'il mustaqim. Jambo la kwanza, usidharau wema hata uwe mdogo kiasi gani. Haimaanishi kwamba wenye kustahiki kufanya wema ni watu wenye pesa peke yao. Hata waliokuwa hawana pesa lakini wana afya wanastahiki kufanya wema. Hata kama hawana pesa lakini ni wazima, wanatembea, wanakutana ndugu zao, wanastahiki kufanya wema. Mtume sallam anatupigia mfano wa wema, walau an talqa akhaka wa wajhuka ilayhi munbasit, hata kwa kitendo cha wewe kukutana na ndugu yako hali ya kuwa uso wako una bashasha kwake, hiyo ni wema. Na inawezekana wema huu ukaufanya kwa wingi kuliko hata zile faradhi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amekufaradhishia kwa siku. Kwa siku labda au katika mchana tujalie swala mbili, swala ya adhuhuri na swala ya alasiri, lakini utakutana na watu wangapi njiani kusalimiana nao? Ni wengi bila shaka. Swala umeswali mara mbili, lakini kila unapokwenda sokoni watu unakutana na watu, salimiana nao kwa bashasha, na hiyo ni sadaka. Mtume swalla salam anakuambia usidharau, huwezi kujua kwa lipi Allah subhanahu wa ta'ala atakupa. Pili, Mtume swalla salam akapiga mfano kuonyesha kwamba msaada si lazima uwe wa mali, wema si lazima uwe wa mali. Walau an tufrigha min dalwika fi ina'i almustaqi, hata kwa mfano mkikutana na ndugu yako kisimani mnachota maji, amekuja wewe ushavuta ile ndoo kwa maji yako, na yeye yuko cha wewe kuchukua ile maji ambayo wewe ushayavuta kisimani ukammiminia yeye katika ndoo yake, basi Mtume swalla salam anakwambia huo ni wema, usiudharau. Huwezi kujua Allah atakunyanyua kwa nini. Hilo ni jambo la kwanza ambalo tufahamu ya kwamba Mtume swalla salam anamjibu mtu ambaye amemwambia nipe, nifundishe jambo ambalo Allah ataninufaisha nalo duniani na akhera. Bila shaka ukiishi na watu katika mtindo huo, watu pale ambapo wewe utafikwa na lako liwe kubwa au ni dogo, kila mmoja yuko tayari kujitoa kwa ajili yako kukusaidia, kwa sababu wewe nawe vile vile una misaada kwa watu, hudharau hata lile jambo dogo. Jambo la pili, Mtume akasema wa iyyaka wa isbala fa innahu min al-makhila, najiepushe na kurefusha nguo chini. Mwanamume usivae nguo ikavuka kifundo cha mguu. Izratul muslim ila huna, kama qala sallallahu alayhi wasallam, ila nisfi saqain, mpaka kwenye muundo wa mguu. Kwa nini? Innahu min almakhila, hilo jambo linahesabiwa ni katika kibri na jeuri, mwanamume kuvaa nguo ikavuka vifundo vya miguu chini. Rasulullah anamjibu mtu ambaye amemwambia nifundishe jambo ambalo Allah ataninufaisha nalo, anamwambia wacha kiburi. Ndio maana yake falsafa fupi hiyo. Na miongoni mwa sampuli za kiburi, nguo ikawa inaburuta chini. Sifanye. Jambo la mwisho la kufungia nasaha zetu hizi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wa in imru'un shatamaka fala tashtumhu fa innama ajruhu laka wa wabaluhu alayhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, akitokea mtu kutukana, akakusema vibaya, anakutafuta kiugomvi, wewe usirejeshe vile. Idfa billati hiya ahsan, wewe lipiza kwa lipizo lililokuwa zuri. Kwa nini? Faida yake, fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyun hamid. Baya, tafuta njia ya kumlipa uzuri, ingawa wakati mwingine inauma, huenda ikapelekea jambo hilo yule ambaye baina yako wewe na yeye kuna uadui, kesho utamuona ni rafiki wako wa ndani kabisa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia huyu bwana, akija mtu akaanza matusi, ugomvi, hivi na vile, kwa sababu yote itakayokuwa ile, wewe usirejeshe hivyo. Kwa nini? Ajruhu laka, hakika ujira huo utakuwa ni kwako wewe, wa wabaluhu alaihi, na madhambi yatarudi kwake. Kwa hivyo nyasia hizi tatu kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam tuzishikeni sana. Jambo la kwanza, kuwa ni mwenye kutoa msaada kwa watu. Saidie ndugu yako kwa kile chochote alichokupa Allah subhanahu wa ta'ala, kama ni ilmu, kama ni nguvu, kama ni pesa, toa msaada, usidharau hata kidogo. Jambo la pili, jiepushe sana na mambo ya kibr na kunyanyua. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala hawanyanyui wenye viburi, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hataingia peponi mwenye punje ya kibri katika moyo wake.
Na jambo la mwisho ni kuwa kila pale anapokuja mja kukutukana, kukukadha, kukuvunjia heshima, jitahidi kulipiza kwa lipizo lilokuwa jema kwa ajili ya maslahi ya kujenga jamii, na kwa sababu hiyo Allah subhanahu wa ta'ala atakuwekea nafasi nzuri mbele yake. Tumombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Inshallah nitakomea hapa kwa ajili ya kuwapisha ndugu zangu wengine inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Kwa dakika chache niliyopatiwa, napendelea na wanasihi kwa kitu muhimu ambacho kwamba ndio lengo la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutumilizwa, na kitu hicho ndio kitu ambacho kwamba mara nyingi babu yetu mzee wetu Sheikh Abu Hamza na kikariri kila wakati, nao ni kuhusu husnul khuluq. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, nimetumilizwa ili nitimize tabia nzuri. Tabia nzuri ndio kitu muhimu ambacho kwamba mtu yafaa awe nacho, ndio kitu kisichozeeka, ndio kitu kuwa na tabia nzuri. Usiwe na tabia ya kumwiga mtu yoyote. Kuna mtu mmoja amemuona nyoka ameanguka ndani ya moto iliyochomeka, akaamua aje amtoe yule nyoka. Alipomtoa yule nyoka, amembeba na kumtoa yule nyoka, akamdona kwa sababu yajitetea, labda dhania huyu ndo atakunikandamiza ndani ya moto. Pamoja na kuwa nyoka amemdona, amepata maumivu ya nyoka, lakini hivyo hivyo bado ikawa yanang'ana kumtoa yule nyoka. Kuna mtu aliona hili jambo akaambia, subhanallah, yani wakudona na bado wamtoa, si ungemwachilia achomekee mbali? Akasema, mimi sitaki kumwiga yeye tabia yake, mimi nitabakia kwa asili ya tabia yangu vile vile, hata kama nitafanyia mabaya. Kwa hiyo wewe fanya tabia yako ni kama almasi, ikiwekwa popote inakuwa iko na thamani na inabakia vile vile. Usifanye tabia yako ni kama chuma, ikiwekwa ndani ya maji inakuwa na kutu. Na mwisho kabisa, kuna mwalimu ameingia darasani kama vile nimeshika mimi, shilingi ngapi? 500. Akauliza wanafunzi, na mimi nauliza nini? Nani wataka hii pesa? Eh? Nani wataka? Hamtaki hela nyinyi? Nani wataka? Watu wamenyosha mkono, kila mmoja wanafunzi sasa, mimi nataka. Yule mwenye pesa akaikunja kunja, kisha kaitupa. Nauliza tena, nani bado yotaka hii pesa? Kila mmoja bado ameinusha mkono eti. Kila mmoja bado ameinusha mkono. Kisha mwalimu hii pesa akaiweka chini, akaikanyaga na viatu. Akairusha tena juu. Nani wataka? Watu wote bado mikono iko juu, mimi nataka. Akasema ishi kama vyovyote ilivyofanywa, mashaka iliyopata, lakini thamani yake imebakia vile vile. Wewe usibakie una tabia nzuri, lakini ukikasirika tabia yako inakuwa chafu. Usibakie una tabia nzuri, lakini ukipatwa na jambo la kuudhi na stress una change. Hii pesa haijabadilika thamani yake, pamoja na kuwa imefanywa mashaka yote na mara yote, lakini thamani ilibakia pale pale. Na wewe thamani yako ibakie pale pale, ili uwe na tabia nzuri daima. Kumbuka maovu unaofanyia watu, si maovu wanaokufanyia wewe watu. Ili uwe na tabia nzuri daima, kumbuka mazuri wanaokufanyia wewe watu, si mazuri unaowafanyia wewe watu. Sijui Kiswahili changu. Barakallahu fikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina nani? Jina yangu Muhammad Bayero Muhammad, Sheikh Abu Hamza ametaja.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ndugu zangu Waislamu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwafikia tukawa ni wenye kufika sehemu kama hii.
na kuweza kupeana nasaha mbili tatu. Nafikiri wakazi wa Sagana mnafahamiana na mashehe hapa na huwa networking ya masala ya dawa, na nafikiri pengine wakati wa Disemba kuna programu wako nayo tarehe 24 na 25, na biidhnillahi taala Mwenyezi Mungu akituafikia tutakuwa pamoja na nyinyi insha Allah taala. Kile ambacho kwamba ningependa kusisitiza katika miji yetu hii, suala la watu kule kuzozana mara kwa mara, tunakuwa ni wenye kuzozana katika mambo yasiyokuwa na faida, na utakuta sisi Waislamu hatupendani, tunachukiana, tunawekeana mafundo katika nyoyo zetu, na ile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia, wala tanazau fatafshalu watadhhaba rihukum, msizozane mutafeli katika mambo yenu na nguvu zenu zitakuwa ni zenye kumalizika. Bila shaka, angalia ndugu zangu Waislamu, utakuta miji mingi mara kwa mara tunakuwa ni wenye kuzozana, na watu wakiwa ni wenye kuzozana, nguvu zinamalizika, tunapata udhaifu na kisha tunakuwa ni wenye kukosa fursa ambazo zinazotokea pengine hata katika nafasi za kazi katika serikali. Utakuta haya ni matatizo yanayotusibu katika miji yetu. Ndugu zanguni, tuweni ni wenye kujitahidi katika kuishi kama mandugu. Wabillahi tawfiq wa jazakumullahu khair.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, sanaa lillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake anatimia mambo mazuri. Mwanzo nitambue na kuchukua fursa hii kuwashukuru sana wazee wangu wa mji huu hapa wa Sagana kwa kuweza kuchukua muda wenu kutukaribisha vizuri na kuwa nasi mpaka muda huu hapa, wanaume na mtaraji pia wanawake pale ambapo wanatusikiza na Waislamu wote ambao wako hapa na ambao wanatufuatilia leo. Na tunawashukuru sana wafadhili wetu katika haraka kama hii Al Haajar TV ambao wamekuwa wametuchukua wakatuhamasisha pamoja na wazee wetu Sheikh Abu Hamza na mashekhe wetu wengine ili kuweza kufika kusalimia Waislamu. La kwanza, ndugu Waislamu, sisi hatutaki kitu chochote isipokuwa hii kutembeleana ndugu Waislamu na kusalimiana na kujuliana ni katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi sote ni ndugu, na sasa tumepatiwa majukumu ya kuongoza Waislamu katika muhimu kabisa ya fiqh al-usra, na huku kutembeleana na kujuliana na kuweza kuwapatia Waislamu tumaanina kwamba sisi tunawajali na sisi tunawapenda na kuwapatia nasaha jinsi gani tunaweza kufaidika katika ulimwengu wetu na kesho akhera katika masala haya ambayo yanatuhusu. Masala ni kwamba sisi tuweze kuishi kama Waislamu, Waislamu katika nyumba zetu, Waislamu katika nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na majirani zetu, pamoja na familia. Vipi jinsi gani kama Muislamu utaweza kuishi maisha yako kuanzia kuolewa, kuanzia kuoa, kuzaa na kuishi, na hata ikitokea kuachana, na vile vile jinsi ya kutumia hii mali yetu kuishi pamoja na wake zetu, kwamba tuko katika ibada na mali Mwenyezi Mungu patia ni amana, vile vile tuweze kuigawanya kulingana na sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, sisi wazee wangu, Mwenyezi Mungu anatupenda sana, na sisi Waislamu tunafaa kuwa hai kwa kuweza kujadidi imani yetu katika tauhid, lakini vile vile Kuweza kuendelea kujifundisha, kuendelea kujenga mapenzi baina yetu kama Waislamu na kuweza kuona jinsi gani tunaweza kusaidiana pale ambapo tunaishi. Sisi Waislamu umma hai, kila tunachofanya Mwenyezi Mungu amejalia tunapata thawabu. Imatatul adha ani tariq sadaqa, hata tukiondoa kitu kinamsumbua mwingine katika njia hiyo pia ni katika sadaka. Unaonaje mambo mengi ambayo unakuwa ni yenye kufanya, yaani unaandikiwa thawabu. Hata ukioa mke wa halali, wa fi rud'i ahadikum sadaqa, ukimwingilia mke wako ukatoa shahawa zako unaandikiwa thawabu na Allah subhanahu wa ta'ala. Yaani watu waliziona kama hizo ni thawabu za bure. Mtume akamwambia, unaonaje lau angezitoa katika haramu, si angeandikiwa madhambi? Kwa hivyo katika kila jambo la halali, jambo la kumridhisha Allah, unaandikiwa thawabu katika mambo kama haya. Sisi tukichaguliwa, watu wanadhania labda hiki cheo ni kikubwa sana, serikali itatupa magari, pesa za kuenda huku na huku, lakini ambao wameweza kutufikisha hapa leo sisi ni wakereketo Waislamu katika imani zao. Wakati nilipochaguliwa, wakinikaribisha, zikatoka fikra kadhaa na ziliweza kwa miezi mitatu kuweza kufanyika kazi. Yaani sisi ni Waislamu, al-Islamu an-nasiha, ad-dinu an-nasiha. Ikitokea ushauri mzuri, basi unaufanyia kazi. Watu waliona kwamba talaka zinatokea kwa sababu hakuna elimu za mambo ya ndoa. Hivi sasa kuna taasisi zaidi ya 4 Mombasa zimejitolea, zinafanya mambo kama haya. Kulikuwa hakuna sensitization za marriage officers. Kwa fikra kama hizo zimeweza kutokea. Mimi mwenyewe sina uwezo wa kwenda popote na kuweza kupaparusha matangazo yangu katika mambo ya kheri kama haya, na mambo na mifano ni mengi. Kwa hivyo usidharau kupokea nasiha, usidharau vile vile kuitoa nasaha kwa mwenzako. Haya hata sio niliyokuwa nataka kuzungumzia, lakini amekuja na ni mambo ambayo ni muhimu kabisa. Huku kuwatembelea ni kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, na watu wenyewe. Kijana wenu Mohammad Mashua ameweza kucoordinate, tukaweza tukatembelea katika maeneo haya. Barakallahu fi. Jambo ambalo nasaha yangu mimi nilikuwa nimedhamiria ni kwamba Uislamu umetilia mkazo kabisa katika sura juu ya jambo zima la sulhu. Katika jamii zote hakutatokea kwamba watu hawatagombana, watu kwamba hawezi kukosana. Mtu atakosana na mwenziwe, mtu anaweza kukosana na jirani yake, bali vikundi viwili vinakosana, hata serikali zinaweza kukosana baina ya nchi hii na nchi nyingine. Sasa Uislamu unasema watu wakikosana katika familia moja ama baina ya ndugu na marafiki, kutokee mwingine aweze kusuluhisha. Watu wakisema I'll see you in court, ama kufika kule tulimeharibika. Mawakili wakiingia hapo wanatoa ushauri mpotofu wa wao kupata pesa na kuvuruga zaidi. Mawakili wengi wanashinda washairi, yattabi'uhumul ghawun, wao ni wavunjifu kabisa wengi. Atakuonyesha njia, anaweza akakutoa katika dini yako. Yeye anakuonyesha njia fupi uweze kufaulu hapa duniani, lakini anasahau kufaulu kwa uhakika ni mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin aw ma'rufin au islahin baina an-nas wa man yabtagha mardati llah fasawfa nutihi ajran adhima. Allah ameahidi kwamba hakuna katika mazungumzo yoyote na saha zozote nzuri ambazo zina faida kubwa isipokuwa mambo mawili ama matatu: mwenye kuamrisha, mwenye kuenda baina ya watu kwa ajili ya kutoa nasaha. Msiende kotini.
kwa ajili ya kusuluhisha mambo yenu. Na hata serikali siku hizi imetambua hivyo, 80% ya kesi wanaenda kotini ni wale wanataka tu kudhulumu wenzi wao, hawajaenda kule kutafuta haki, wanaona wanaenda kule kuzinisha haki kwa njia ambayo ni ya batil. Kwa hivyo wewe kama Muislamu ukaweza kuenda kusuluhisha baina watu, man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina nas, hayo mambo matatu: kusuluhisha baina watu, kuamrisha kheri ama kutoa sadaka. Hayo ndio mambo ambayo watu wanafaa kwenda kuyafanyia bidii katika mambo kama hayo. Inna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum, hakika ndugu Waislamu ni ndugu, baina Muislamu huyu na mwingine. Wewe usiwe sababu ya kuchochea watu waweze kukosana, lakini wewe ukiona watu wanagombana, basi ukaenda ukataka kuwasuluhisha, basi ajiri yako ni kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ala adullu ma huwa khairin min sadaqatin wa siyamin wa qiyam, jambo ambalo ni bora zaidi ukaswali swala za sawa sawa zikakubaliwa na kusimama qiyam, ama ukafunga mwaka mzima. Alislahu baina nnas, hiyo ndio jambo bora kabisa, thawabu zake ni bora hata kuliko mambo hayo yote. Wa in taifatani min almu'minina qatatalu fa aslihu bainahum, vipote viwili, grupu mbili zikiwa zinagombana, wewe usiwe njiani katikati kwenda kuongeza chachu za kuweza kufanya Waislamu waweze kugombana. Wewe ambao unaweza kusuluhisha, basi bora zaidi. Na mtu anayefanya hivyo ajira yake kama tulivyosema, Mwenyezi Mungu fasaufa imekuja kwa kwamba Mwenyezi Mungu amekwisha tekeleza, ameahidi, tena atapatiwa ajri, sio ya kawaida, ajri ajran adhim. Al-azim mwenyewe Mwenyezi Mungu ambaye ni mkubwa, ni tajiri, hamuhitaji, anakwambia atakupatia ajri ambayo ni kubwa kabisa. Kwa hivyo jambo la islah baina ya watu ni jambo kubwa kabisa, ni jambo muhimu na ni jambo ambalo linafaa kulifuatilia. Na matatizo ni mengi baina, ni kazi ambayo inahitaji tajriba, kazi ambayo inahitaji tajriba, inahitaji bidii na iwe ni ibtigha mardhatillah. Ukienda ukisuluhisha baina ya watu alafu ukapatiwa zawadi ama ajiri kwa sababu kama ile, sasa wewe umesahau ile ajira ambayo amekupatia Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume katika hadithi nyingine alielezea hivyo, mtu ambaye anaenda kusuluhisha kwa sababu aweze kupata pesa, basi huyo pia vile vile hajapata thawabu zozote. Kwa hivyo ni kazi muhimu kabisa ambayo kila mmoja wetu anafaa kufanya, na tunaelewa kuna matatizo mengi, hakuna itakuwa haina matatizo. Kwa hivyo lazima hasa katika dauri ya msikiti, kila msikiti, bali kila mtu ambaye amesoma akajua hii hadithi, basi anafaa kujua basics za kuweza kusuluhisha. Umemaliza thanawi na uko unafaa kuingia katika msikiti, katika idara, katika kila msikiti kuna watu wanafuatilia mambo ya watu wamegombana, basi wao wanaenda kusuluhishana na kuweza kujaribu kabla mambo kama yale hajaenda kotini. Lakini kuna taratibu saa nyingine ukishapatikana muafaka, basi watu waweze kuandika, kusajili, kuandika report na makubaliano ambayo yanaweza kwenda kotini yakawa executed. Siku hizi serikali yetu inakubali kitu kinaitwa AJS. Si lazima mwende mahakamani, mwende kufungua kesi. Yale na imamu akawa na muhuri wake akapiga muhuri, mkaenda kotini, ikawa adopted na court. Mnasema sisi tumekubaliana hili, tunataka tu hili lihifadhiwe na lirekodiwe na koti. Mtalipishwa tu kama ni shilingi 1000, itawekwa kwa file, ikipata na muhuri wa koti, hiyo ni amri ya koti. Sasa atakaye kosa kutekeleza anakuwa anaadhibiwa na koti inaikubali amri kama hiyo. Kwa hivyo ni jambo ambalo serikali vile vile kama sheria yetu ya Kiislamu nayo inavyoikubali, vile vile linakubaliwa Na sheria zetu za nchi ya Kenya ni nafasi kubwa kabisa kupunguza ugomvi na baina ya jamii na husuma, na watu wanaposikizana wenyewe, basi yule mtu ambaye anakuwa anapata ajira kubwa, alafu ile suluhisho linakuwa ni la kudumu kuliko kesini, bado ataenda High Court, alafu aende Court of Appeal, na inakwenda hivyo hivyo, na ni pesa zinapotea na zinakuwa zinaliwa na mawakili. Hakika asulh baina ya watu ndio kazi pekee yake ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ama Mtume sallallahu alaihi wasallam ameruhusu hata kusema baadhi ya, inaweza kuwa si kweli kweli, unaweza ukatumia hata hekima, ukaona mtu amegombana hasemi na mwenzake, akamwambia mbona wewe yule bwana wa kusema vizuri, wa kupenda, wa kusifu, wala yeye haja kusifu. Imeruhusiwa kusema aina ya urongo kama huyo katika mambo ya sulh. Mtume sema hivyo, sema hivyo, laisa alkadhab man yuslihu baina nas, yule ambaye anasuluhisha baina ya watu, huyo si muongo, lakini yeye inaitwa namaa. Wakati mtu mwingine akisengenya inakuwa ni madhambi, lakini kwa huyu ambaye anaosema mambo kama haya, ikiwa ni kwa sababu ya hikma ya kufungua njia watu waweze kupatana, basi inakuwa ni katika njia za kheri ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala na anazipenda. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutubariki sote. Na mimi nimefurahi nikiwa hapa kuona watoto, msikiti umejaa watoto na wako na discipline. Tunaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watoto wote hawa waliohudhuria katika msikiti huu hivi leo, inshallah wabarikiwe katika maisha yao, wawe katika viongozi wa leo kama anavyotuambia mzee wetu, na hayo yawe ni yenye kushajisha. Msikiti ukiwa una watoto unakuwa unaenda kukufa. Lazima tuwalete hao hapa msikitini kwa baramiji na tarbia ambazo zitawafanya hawa watakuja kuwa stable, kwa sababu tukiwaachia na hasa wakati huu wa Krismasi sijui na nini, watakwenda kupotea na kuwa ni wenye kuharibika. Basi Mwenyezi Mungu atuhifadhie watoto wetu hao wote, na nyinyi Mwenyezi Mungu awabariki watu wa Sagana na watu wote wa Mount Kenya kwa kuweza kutukaribisha vizuri. Mwenyezi Mungu atengezee mambo yenu, awajumuishe muwe na umoja, na ambao hawana kazi Mwenyezi Mungu awape kazi, walio na maradhi Mwenyezi Mungu apoze maradhi yao. Shukran lakum. Subhanakallahumma wa bihamdika, la ilaha illa Allah, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamkaribisha ustadh. Tunamkaribisha ustadh wetu pia atufanyie kalima shukri inshallah, afupishe kwa sababu ya time. Ahlan wa sahlan ustadh. Na pia bila kusahau, kwanza pia tumepata mzee wetu ambaye kwamba ni Sheikh Nur. Karibu sana, ni kiongozi wetu katika Supreme Council, chairman wa Kirinyaga. Kwa hivyo mkoa Mount Kenya tuko na kiongozi wetu pia kwa Supreme inshallah. Tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah, amma ba'd. Asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi, man la yashkuru nnas la yashkuru Allah, asiyewashukuru watu hawezi mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi Bwana Chief Kadhi pamoja na jopo lako tumefarijika, tumefurahi kwa kuhudhuria katika miji yetu, na tuna matumaini katika hii kazi ngumu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuteua katika kazi kama hii, na sisi tuna wajibu wa kukuombea Mungu, Allah akurahisishie, akufanyie wepesi katika jambo hili, pamoja na mashekh zetu, walezi wetu, walimu zetu, Allah wabarikie. Na Sheikh Abu Hamza, Mwenyezi Mungu awabarikie. Wewe tumepata faida kubwa na wewe Sheikh Muhammad Pamoja na baba na wewe, Allah subhanahu wa ta'ala kuzidishie kila la kheri, na Sobato pia Mwenyezi Mungu amjalie huko aliko kaburi lake liwe ni raudha min riwadil janna. Tumefaidika na baba na leo Allah ametujalia, ametupa wewe pia, akubarikie pia na akupatie wepesi katika shughuli zako. Sheikh Mohammad pia tunafuatilia, kusema kweli nyuso zenu na sauti zenu na istifada ambazo mmetupa ilikuwa tumewaona kabla hamjakuja, kwa sababu mashallah kila tukiangalia katika mitandao tunaona katika yale mnayoyafanya ambayo ni makubwa, na sisi tuwaombea Allah subhanahu wa ta'ala, khairun nasi anfauhum linnas, tufaidika sana na Allah watie nguvu katika hayo na wazidishie. Kwa niaba ya Kirinyaga kwa ujumla, hapa tupo ni Sagana. Sagana ndio Ummul Qura, lakini Kirinyaga kwa ujumla, ikiwa umefika hapa, umefika Sagana, umefika Sagana, mseme mmefika Kirinyaga. Sisi tutakuwa balozi wazuri wa kwenda kupeleka yale ambayo umetuzungumzia tuyafikishe, na tunashirikiana vile Sheikh Adam ametueleza kwamba tunakuwa na networking pamoja, tunashirikiana katika jambo hili. Yetu ni maombi machache kwa niaba ya wazee wa Sagana na Kirinyaga kwa ujumla. Bwana Kadhi, ardhi za misikiti ziko na changamoto. Kuna baadhi ya watu walijitokeza, kuna baadhi ya ardhi za misikiti kama msikiti wa Mwea pale Ngurubani ambayo kuna walienda wakashtaki ule msikiti, na pia chairman tulikuwa naye hapa alikuwa ndio munasib zaidi wa kuzungumza haya, lakini nimeona kutokana na fursa ilivyokuwa finyu. Kwa hiyo ardhi yetu iko na kesi, na pia tumekuja na document ambayo tutakupatia inshallah, utaenda utaangalia kwa nafasi yako inshallah, utaona ni jinsi gani ambayo unaweza kutuletea suluhu katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kina Sheikh Abu Hamza inshallah. Na pia jambo lingine ni kuhusiana na swala la suluhu ambayo umetuzungumzia. Nadhani tukiwa na hiyo taratibu ya kila msikiti uwe na watu ambao watashirikiana katika kuleta suluhu kabla alijatoka kule nje, nadhani hili litakuwa ni jambo zuri zaidi. Kwa hiyo inshallah tutakuomba kama utatuachia namba itakuwa ni vizuri zaidi. Na jambo la mwisho ambalo nimelikumbuka ni kuhusiana na marriage certificate. Tuna changamoto Kirinyaga nzima hatupati marriage certificate, labda mtu aende Thika ama Nyeri, nadhani Nyeri kwa ndiye Sheikh Adam nadhani kule huko ama Nairobi. Kwa hiyo ya marriage certificate inshallah kama tutapata iwe hapa Kirinyaga zitawezekana, tutakushukuru katika jambo hilo sana. Na pia vile vile jambo la mwisho ni kuhusiana na ID. Waislamu imekuwa ni changamoto. Kitu ambacho tunapewa kwa urahisi Waislamu pandizi ni death certificate. Death certificate tunapewa kwa haraka, lakini ID hatupati. Kwa hiyo tutakuomba katika hayo. Kwa hayo machache tuwashukuru nyote mliokuja, Allah awajazie kheri, na pia tunaiombea channel yetu Al Haajar, Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nitajibu hili la ID, sitojibu la ardhi, kwa sababu la ardhi lazima tuende tukaangalie procedure, lakini hii ID tunawahakikishieni Jumatatu kwa uwezo wake Allah itakuwa ndio siku ya mwisho wa watu wa hii wa mkoa huu wa kati hapa wa Kirinyaga, itakuwa ndio mwisho wa madhila haya kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mashtaka haya haya pia tumeyapata Nyeri. Mtu akiwa jina lake la kwanza la pili yote yale mesound Kiislamu, basi hata ukikuyu wake anaukosa, hata kama yeye ni Mkikuyu anaukosa, kwa sababu majina yake yote yamekuwa ya Kiislamu. Kwa hivyo tumezungumza na watu wahusika na tumeahidiwa kwamba Jumatatu yatakuwa yametatuliwa. Kwa hivyo tutawaongezea hili kwa sababu namba zao tunazo wahusika, tutawaongezea hili pia kwamba hili tatizo pia tumelipata hapa insha Allah taala, na tunataraji kwamba hilo tatu mwisho wa tatizo hilo. Na ikiwa litabaki basi Sheikh nafikiri anayo namba yangu, atatujulisha, tutazidi kulifuatilia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Barakallahu fikum, jazakumullahu khair.
Tunaomba wale ambao wana smartphone wa subscribe kwa Al Haajar TV, kwa sababu hii ita boost hii TV ambayo ni inafaidisha Waislamu. Kama hii trip yote imedhaminiwa na hii TV. Kwa hivyo Mukisubscribe na pia watu wengine, nafikiri itakuwa ni njia moja ya kutaawuna ala albirri wattaqwa. Jazakumullah khair.
Shukran, jazakumullahu khair. Naona kufikia hapa tumemaliza kikao chetu na warsha yetu imeisha. Kwa hivyo subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.
قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا بما فيها ويبني مجده جدلا فروح ليصبح همة تروي عن العليا مغاني، عن العليا لينسج للعلا قصصا ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا قد عظمت فللأمجاد بانيها، قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا بما فيها، ويبني مجده جدلا فروح الفانيها، ليصبح همة تروي عن العليا مغاني، عن العليا مغانيها، لينسج للعلا قصصا ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا ترويها.
Barakallahu. Ahlan wa sahlan.
الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا بما فيها، ويبني مجده جدلا فروح الفانيها، ليصبح همة تروي عن العليا مغاني، عن العليا مغانيها، لينسج للعلا قصصا
Wewe piga picha naye? Umepiga? Ushapiga? Wewe ushapiga picha naye?
ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا ترويها. الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا بما فيها، ويبني مجده جدلا فروح الفانيها، ليصبح همة تروي عن العليا مغاني، عن العليا مغانيها، لينسج للعلا قصصا لا ترويها، لينسج للعلا قصصا.
Taingia kwa bulletin.